Bana, inakuwaje? Ewa, kwa muda huu hapa huu, ukiona kama vijana wametoka kichovu kichovu nini, wamechoka kinoma. Safari imeanza saa 9 usiku wakiwa wanaendelea kuitafuta tafuta milima ya Mbeya ili waweze kuiona Mbeya yao ilivyo. Vijana wengine hapa ni wageni, sio kama ni wenyeji sana wa Mbeya. Kuna kijana huyu ametoka Arusha. Ametoka Arusha sasa hivi tulikuwa tunasoma naye shule moja inaitwa Itende. Iko hapa hapa Mbeya kati. Kwa hii ni tour fupi ambayo imefanywa na vijana hawa sababu walikuwa wanataka waione Mbeya yao ilivyo fresh. Safari ilianza saa 9. Tulipandisha mlima mmoja unaitwa Loleza. Ni mlima mmoja mrefu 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 kinoma. Sema hapa miti inazuia zuia, ningekuonyesha hata piki yake jinsi ilivyo. Alafu licha ya hivyo tulienda mlima mwingine unaitwa Mlima Uyole. Huu nadhani huu tulienda ni jana. Ila kwa leo tumeenda huo mlima, kuna mlima mwingine mdogo, mlima fulani upo Itende Itende hivi. Eh bana, tunashukuru Mungu kwamba safari imeenda fresh, imeenda vizuri kama vile Mungu alivyopanga. Kwa sasa hivi tunaona wengine wamechoka hivi. Safari tumeanza muda mrefu sana. Alafu kuna kijana kwanza, kijana wangu huyo anaitwa Alex.
Yep.
Huyu ni mwenyeji wetu hapa hapa Mbeya. Kuna jamaa mmoja Mwakanyelile baba lao
Kutoka senta moja ile.
Wonderful.
kutoka center Kyela Kyela Kyela.
Center pale kila kila kila.
Huyu ndo Shitambala Felix Mbuji. Huyu ni mwenzetu kutoka Arusha, tupo naye pale kidato cha sita. Kuna huyu ndo mwenyeji baba la Wasafwa Huyu ndo mwenyeji wa hii milima hii.
Mwenyewe. Mwenyewe mwenyewe mwenyewe.
Alafu pia kuna mwenzetu hapa na Timpanda, huyu hapa anaitwa Sevelin Mapunda.
Masai. Sema mabunda.
Yo!
Huyu ni kutoka kule Songea maeneo ya Luvuluvu.
Na Masai.
Tunaye dada yetu hapa, dada yetu mmoja mkakamavu. Wengine tumewacha wamelalalala.
Yep.
Anaitwa Evelyn. Naye pia yuko vizuri sana, haya mambo yapiga vizuri. Tunaye baba yetu hapa Masai.
Masai akiwa kama kiongozi.
Ametoka Mwadui kule Mwanza Mwanza kule.
Huyu appreciate watu wa hosteli appreciate.
Kama kiongozi.
Huyu kwao ni ng'ombe sana. Eh bana, tunashukuru sana, tunaye mwenzetu hapa. Huyu ni kamera, yani cameraman ambaye ameweza kutumia hii, lakini kwa sasa hivi yupo na msaidizi wake. Jamani, anaitwa Henry.
The director.
Na director pia wa nani. Eh bana, katika safari hii walikuwa na presenter mmoja mkubwa sana. Waire Bizo. Eh bana, kama kawaida. Kwa hii ni tour ambayo ni fupi ambayo tumeamua kuifanya kwamba tunaijali sana nchi yetu, si ndio? Tunataka tuangalie angalie mazingira ya nchi yetu yako vipi. Kama ndo hivyo tuendelee kufuatana, maana safari ndo bado inaendelea kushuka, tunataka turudi mahomes. Unajua tena ile uchovu yani ama nini?
Yep. Yeah, kama Uifaza.
Kama fuatane ama nini?
Let's go.
Vijiti sivyo? Mimi naweza wewe.
Vijiti sivyo?
Enzi mimi nakuwa zile. Hao bado nimesahau haki ya Mungu.
Ibana, watu wanataka kuonyesha teknolojia.
Yama.
Wanataka kuonyesha teknolojia namna kutengeneza kofia za majani. Utaona mwenye haya tumesema hapa wabunifu hapo wa kutosha sana. Ibana, tutaona, wewe twende, tutaona.
First. Nishasahau kutengeneza kofia.
Ogopa kamera mimi.
Oh, I was just making something which is only kofia, you know? Yeah. With my friends, follow me, follow, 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 follow. So fun, my friend, to be here. Have you seen the landscape is there?
Ile pozi lako. Ile pozi lako. Unafanyaje? Sio kama rekodi.